Watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, imani yangu ni wazima wa afya njema na mko salama. Na leo nataka niwaletee kipindi kifupi kabisa ambacho kitazungumzia suala zima la Mafia Island Festival 2024. Na mbele yako ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Mafia, atazungumza na ninyi leo kuelekea Mafia Island Festival. Ataanza kujitambulisha na atatueleza Mafia Island Festival ni nini. Karibu mkuu.
Naitwa Musa Abdul Kitungi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mafia. Natumia fursa hii kuwakaribisha katika tamasha kubwa sana la uwekezaji katika uchumi wa blue na utalii ambalo maarufu linaitwa Mafia Island Festival. Tamasha hili ni sehemu ya fursa na mkakati wa halmashauri ya wilaya ya Mafia kuwaita na kuonyesha fursa mbalimbali za uwekezaji zinazopatikana katika kisiwa chetu. Na tunajikita sana sana katika uchumi wa blue na uwekezaji katika swala la utalii.
Na tukizungumza kwa halmashauri ya wilaya Mafia, mmejipanga vipi kuelekea tamasha hili?
Katika kuelekea tamasha hili halmashauri tumejipanga sana. Miongoni mwa mipango yetu, kwanza moja, tulishafanya mawasiliano na TanTrade ambao wao ndio wanasimamia maonyesho yote ya masuala ya kibiashara katika nchi yetu. Kwa hiyo tumeshafanya mawasiliano nao, lakini wao ndio wasimamizi wakuu, kwa maana hata zile tenti kwa ajili ya maonyesho ambazo taasisi na wafanyabiashara na wawekezaji mbalimbali watakodi kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao, zile zote zitaletwa na TanTrade wenyewe. Lakini tumejipanga pia kualika taasisi mbalimbali. Taasisi tutakuwa na one stop center, yani baadhi ya taasisi zile ambazo ambao mwekezaji akitaka kuja kuwekeza lazima apite kwenye taasisi hizo, kama vile TIC, kama vile makampuni mbalimbali, kama makampuni ya simu pia yatakuwepo kuonyesha bidhaa zao mbalimbali. Kwa hiyo tuko katika maandalizi makubwa sana. Tupo katika maandalizi makubwa sana, na sisi tunasema tunamaliza uchaguzi tarehe 27, tunapumzika siku chache, tunawaapisha viongozi wetu. Baadaye kuanzia tarehe 6 tunakutana na viongozi wetu katika vijiji mbalimbali kutoka katika vitongoji mbalimbali pamoja na wageni wetu watakaokuja katika festival hii. Tutashirikiana sasa kwa pamoja ili kusherehekea na kutangaza kisiwa chetu katika hatua mbalimbali za kukuza uchumi wa eneo letu.
Kwa ufupi nilivyoelewa mheshimiwa hapo kwamba kwa upande wa viongozi kwamba wanaingia kwenye uongozi na burudani.
Ndio. Kipindi tunaendelea na maandalizi ya tamasha la Mafia Island Festival, nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hichi tunachoenda kukifanya hapa ni ndoto zake yeye ambazo zinatokana na kile kinachoitwa Tourism Royal Tour ambayo alifanya kule Arusha, lakini pia na ile filamu ambayo ilitolewa ya kukuza utalii. Sisi tumeiga kutokana na yeye, tukaona ni namna gani tunaweza tukifungua kisiwa cha Mafia katika masuala ya utalii na uwekezaji wa uchumi wa blue. Kwa hiyo kutokana na yale ambayo ameyafanya yeye, sisi sasa tukaja na fikra ya kukuza utalii ili kukipanua uwekezaji katika kisiwa chetu. Kwa hiyo tumejifunza mengi kutokana na ile kauli mbiu yake ya Royal Tour Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivyo tunampongeza sana na tunamshukuru, na sisi tunaliendeleza gurudumu hili la kukifungua kisiwa cha Mafia na kukuza utalii katika eneo letu.
Sasa tu kwenye Mafia Island Festival nini kinatarajiwa kufanyika hasa?
Katika Mafia Island Festival kuna vitu vingi sana vitakavyofanyika. Kwanza moja, kutakuwa na michezo mbalimbali. Kutakuwa na michezo ya bahari, michezo ya kuogelea, mpira katika fukwe, lakini vile vile kutakuwa na marathon, lakini vile vile kutakuwa na mbio za kuendesha baiskeli, kutakuwa na michezo mbalimbali ya kuogelea, kutakuwa na kongamano la wawekezaji, kwa maana kwamba baada ya wawekezaji mbalimbali kuja tutakuwa na kongamano ambao tunajadili sasa namna gani tunaweza tukazitumia fursa za uwekezaji katika kisiwa chetu. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mbalimbali, lakini pia kutakuwa na vyakula mbalimbali, vyakula vya asili, vyakula vya kisasa, yaani ni siku ya kula bata na kufurahi. Kutakuwa na wasanii mbalimbali ambao watakuwa wakitumbuiza katika siku zote hizo ambazo tutakuwa tunafanya festival yetu hii katika eneo letu la Mafia.
Ushiriki wa wananchi wa wilaya Mafia ukoje katika Mafia Island Festival?
Wananchi wa Mafia wanafurahi kwa sababu hii sio festival ya kwanza. Festival hii ipo ya kihistoria, lakini mwaka jana ilikuwa kubwa zaidi na mwaka huu tunategemea itakuwa kubwa zaidi kuliko ile ya mwaka jana. Kwa hiyo wananchi wanaisubiri kwa hamu.
Kwa sasa wanajipanga kwa ajili ya uchaguzi, ndio maana unaweza ukahisi kama wapo kimya, lakini baada tu ya uchaguzi utawaona wanaendelea kuuliza na wanaendelea kuhamasika. Kwa mfano, kuna ile michezo yao ya kupanda kwenye mnazi, kuangusha nazi, kuifua nazi na kuikuna nazi. Yani kuna hizo ni timu, yani kwa maana kunakuwa na mtu kunakuwa na timu mbili au tatu ambao kila mmoja ina mwakilishi.
Ndio.
Anapanda juu, anaenda kuangua nazi, alafu anashuka, alafu anakuja kumpa mwenzie, anaifua nazi, alafu anampa mwingine, anafua nazi.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa yule mshindi wa kwanza ambaye atakuwa anapewa zawadi. Kwa hiyo ni miongoni mwa michezo ambayo pia wanahitaji sana kuifanya na imani tutashirikiana nao sana.
Ndio.
Lakini sambamba na hilo, kuna ule mchezo wetu wa utalii uliokuwa bora zaidi ambao hupatikani sehemu nyingine isipokuwa katika kisiwa cha Mafia, cha kwenda kumuona na kuogelea na papapotwe.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kipindi hiki tupo katika msimu ambapo papapotwe wanaonekana kirahisi sana, na katika kipindi hiki cha festival tutatoa fursa hiyo ya watu mbalimbali kwenda kutembea na boti zile kwenda kumuona papapotwe, na wengine watapata fursa pia ya kuogelea na papapotwe.
Neno kwa wananchi wa wilaya Mafia ambao wao ndio walengwa wakubwa, hususan wafanyabiashara. Yaani ikizingatia mazungumzo yako ya nyuma, wamealikwa wafanyabiashara mbalimbali kuja kuonyesha biashara zao. Kwa upande wa wafanyabiashara wa wilaya Mafia, hususan wafanyabiashara wa bidhaa hizi ndogo ndogo, bidhaa za asili naweza kusema zinazopatikana katika wilaya Mafia, mfano mkeka, wanaotengeneza vipepeo, vihangaisho, fursa hii kwao.
Kwanza niwaambie tu kwamba wafanyabiashara wa Mafia wamejipanga, lakini pia naendelea kuwasisitiza na kuwakumbusha kwamba fursa ya masoko kipindi cha festival ni kubwa sana. Wafanyabiashara ya chakula kuna maeneo yao tumewategea kwa ajili ya kuuza vyakula, lakini tushawahamasisha wale watu ambao wanamiliki vyombo vya usafiri, wafanyabiashara wa usafirishaji, kuanzia watu wa bodaboda na magari, kwa maana kutakuwa na watu wengi watakaokuwa wanakwenda kule Utende kwa ajili ya kuangalia kwenye tamasha kule, lakini pia watu hawawezi kuishia Utende tu, wataenda hadi Bweni kwenye mnara ule wa kuongozea meli, sehemu kubwa kabisa yenye kivutio cha kitalii, lazima wataenda kuona maeneo mbalimbali. Kwa hiyo watu wale wanaofanya biashara za usafirishaji pia wana fursa hiyo. Wafanya biashara ya mwani, bidhaa za mwani ni bidhaa adimu sana, lakini Mafia zipo kwa wingi. Kwa hiyo tunawahamasisha waendelee kuziandaa za kutosha na watauza sana. Lakini kuna wauzaji wa samaki. Kuna watu watataka kuja kula samaki, samaki aliyechomwa, samaki aliyebanikwa. Kwa hiyo waje, kuna pweza, kuna ngisi, kuna kole kole, kuna yule anaitwa nguru, kwa Kiingereza anaitwa kingfish. Zote zile zitakuwepo na wafanyabiashara wao hapo. Lakini watu wanahitaji kuondoka na zawadi bwana. Watahitaji kuondoka na samaki wabichi, kuna namna ya kufanya package zao. Kuna watu watahitaji kuondoka na nazi, kuondoka na mafuta ya nazi yale yenyewe original kabisa ya asili. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia waendelee kutumia fursa hii kama vile ambavyo waliitumia mwaka jana, basi mwaka huu itakuwa zaidi, na watarajie tu kupata masoko makubwa sana katika eneo hilo.
Swali la kizushi, hakuna michezo ya wapendanao?
Michezo ya wapendanao sasa hiyo sisi hatujairatibu moja kwa moja, lakini bado tunaendelea kupokea maoni ya wadau kama kuna watu wamependana au kuna michezo hiyo ambao wanahisi itakuwa ni vizuri kuifanya, basi tutaifanya.
Ndio.
Kizuri tu kuna boti ambayo itakuwa inatoa trip ile ya Marine Park, ambao ukiingia kwenye boti ile ukiona unatembea na ile boti, chini kule kuna kioo, una uwezo ukaona samaki mbalimbali wanavyozidi kufanya maisha yao kule chini baharini. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali za vivutio ambavyo zipo, na tunawakaribisha sana wananchi wote, sio watu wa Mafia tu peke yao. Tunawakaribisha watu kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania ili waje kuungana na sisi katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Kwanza ni mwisho wa mwaka mwezi Desemba, lakini pili tumetoka katika zoezi zito la uchaguzi.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunahitaji kufurahi, tunahitaji burudani, tunahitaji hamasa, tunahitaji sherehe.
Ndio.
Karibuni sana Watanzania wote, karibu sana wananchi wa wilaya ya Mafia.
Asante. Na ambao mpo nje ya wilaya Mafia, kiongozi amezungumza, hii ni Disemba kwa wale ambao tunapenda burudani za kuweka akili sawa baada ya mizunguko mingi ya Januari hadi Disemba. Msitafute sehemu ya kwenda. Siku tatu za Mafia Island Festival unakaribishwa siku mbili kabla kuja kuangalia mazingira yapoje, lakini siku tatu kuja kuona vitu vinavyofanyika. Kuna papapotwe, hakuna Tanzania yote anapatikana katika Kisiwa cha Mafia. Unataka upewe nini tena? Samaki. Kiongozi amezungumza vitu vingi vinapatikana katika kisiwa cha Mafia. Nisizungumze mengi. Karibu Mafia Island Festival tarehe 6 hadi tarehe 8 Disemba, imeshakaribia. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Iman, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Iman. Mafia Iman, elimu bila mipaka.